Hapo magazeti ya Tanzania leo yameangazia. Gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanasema Lissu Heche kutinga rasmi makao makuu ya Chadema leo. Lakini habari hiyo vile vile ipo tena kwenye gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wa mbele wanasema hivi: meneja wa Mbowe aeleza nafasi ya Lissu kuunganisha Chadema. Sasa habari hii kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwananchi inaendelea ukurasa wa 8. Naenda ukurasa wa 8 kidogo. Ni kwamba Daniel Naftali, huyu aliyekuwa mratibu wa kampeni za Freeman Mbowe katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema uongozi mpya wa chama hicho chini ya Tundu Lissu wanapaswa kuunganisha chama hicho. Januari 21 ndio uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ulifanyika na kumchagua Tundu Lissu kuwa mwenyekiti, akimshinda Mbowe ambaye aliongoza chama hicho kwa miaka 21. Sasa katika maelezo yake, Naftali ambaye ni mgombea wa nafasi ya mjumbe wa kamati kuu amegusia swala la wapi Chadema inakwenda baada ya uchaguzi huo na mtazamo wake juu ya timu Mbowe itashirikishwa kwenye uongozi ikiwamo vyombo vya uamuzi ndani ya chama hicho ili kuishi ile kauli mbiu ya Stronger Together. Mahojiano zaidi ya kwenye gazeti hilo la Mwananchi, lakini nimekupa hapa. Anasema Mbowe ni jitu kubwa, uongozi wa Lissu unapaswa kuwa makini. Weka maneno Uncle BK. Na leo Lissu anakabidhiwa ofisi.
Ya, nafikiri kwanza kunapotokea uchaguzi katika sehemu yoyote, na hakuna chaguzi mbaya kama ambazo zinafanyika ndani ya chama. Hizi mara kadhaa ndio zimekuwa zikiviharibu vyama vingi vya siasa hapa nchini, hata katika taasisi mbalimbali za pamoja. Kikubwa ni kwamba uchaguzi umeshaisha. Kwanza tuondoe hii utimu. Uchaguzi unapoisha unavunja makundi, unaondoa utimu, mnaenda kujenga chama kilicho imara. Na naamini Chadema ni chama imara na kitabaki kuendelea kuwa chama imara. Cha msingi na cha kufanya kwa sasa hivi kwa uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia Chadema ni kuweza kuwaunganisha wanachama, kuweza kuvunja makundi na kuondoa makando kando yaliyofanyika kipindi cha kampeni kuelekea uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama. Kwa hiyo mimi sidhani kama kunaweza kuendelea tena haya makundi. Pengine labda hao ambao hawatoridhika na matokeo ya uchaguzi ndio watakaoendeleza makundi, lakini namwamini sana Lissu kwa sababu ni msomi, anaelewa chama kinahitaji nini, lakini anajua kwamba nguvu ya chama ni wanachama. Sidhani kama ataruhusu hiyo masuala ya makundi yaendelee. Kwa mimi naamini kabisa, na kwa sababu leo anaingia rasmi ofisini, akifika atakuta dokumenti ziko pale, ataendeleza pale alipoishia mwenyekiti mstaafishwa, na yeye ataanza pale kuelekea mbele, na kwa sababu alikuwa ni makamu mwenyekiti anavijua vitu vingi vya chama.
Haya.
Naamini hilo litakuwa hakuna shida.
Sasa katika taarifa ya kwa umma ambayo imetolewa jana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kinasema mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anatarajiwa kuripoti makao makuu ya chama Mikocheni jijini Dar es Salaam leo tarehe 29 Januari 2025 saa 5 asubuhi kuanza rasmi majukumu yake mapya. Mwenyekiti huyo ataambatana na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa. Mheshimiwa Lissu na ujumbe wake utapokelewa na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika pamoja na watendaji wa makao makuu. Chama kinawakaribisha viongozi wakuu wa chama kutoka Zanzibar, viongozi wa mabaraza wa chama, viongozi wa kanda ya Pwani na pamoja na viongozi kutoka maeneo mengine makao makuu ya chama kumsindikiza mwenyekiti wa chama akiripoti rasmi makao makuu ya chama. Vile vile chama kinawakaribisha waandishi wa habari makao makuu ya chama siku hiyo, na mwenyekiti atazungumza na vyombo vya habari ikiwa ni siku yake ya kwanza kazini.
Yeah.
Tunataka tumsikie siku ya kwanza anasema nini leo.
Yes.
Basi tukae macho na masikio macho tumsikilize tujue anasema nini leo.
Ndio.
Tundu Antipas Lissu. Stronger together.
Together.
Hao ndio wale wa People's
Yes.